Sekondari Changalikwa, taarifa ya ukarabati wa daharia hosteli 6. Tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2018 shule iliingiziwa shilingi milioni 40 tu kwa ajili ya ukarabati wa daharia hosteli 6. Moja, ukarabati wa madirisha makubwa 72 ya kati 24 na madogo 6, jumla madirisha 102 kwa shilingi milioni 5,100,000. Utengenezaji na uwekaji wa magrili milango ya chuma 18 kwa shilingi milioni 5,220,000. Utengenezaji wa milango topu dabu 12 na singo 6 kwa shilingi milioni 360,000. Kununua bomba za inchi 1.5 200 na bomba za inchi 1.25 600 na nondo milimita 10 nondo 20 kwa jumla ya shilingi milioni 11,060,541. Usafiri wa vifaa hivyo kutoka Dar es Salaam kwenda Changalikwa shilingi 340,000. Vifaa vya kutengeneza vitanda: disk cutting, welding stick, grinder, lead oxide, rangi nyeusi, bolt ya jumla ya hivi vifaa ni shilingi milioni 1,704,000. Mbao za chai yenyewe shilingi milioni 3,460,000. Malipo ya awali ya fundi wa kitanda shilingi milioni 4. Jumla ya fedha ambazo zimetumika katika malipo hayo ni milioni 33,944,541. Kwa hiyo ukichukua milioni 40 ukitoa milioni 33,944,541 ni sawasawa na milioni 6,055,459. Fedha hizo zitatumika kulipia ambazo hizo hazijatumika. Fedha hizo zitatumika kulipia malipo ya mwisho ya ufundi wa kitanda milioni 2 milango na kupachika shilingi milioni 1,900,000 senti na maji shilingi 140,000. Vifaa vilivyoongezeka: welding stick, disc cutting, disc grinder shilingi 235,000, washeli 4,000 kwa ajili ya bolt shilingi 169,000, rubber bush kwa ajili ya miguu ya vitanda miguu 400 shilingi 400,000. Kwa hiyo ukijumlisha kupata milioni 4,924,000. Milioni 655,459 ukitoa milioni 4,924,000 unapata salio la milioni 1,131,459. Hizi fedha zinasubiri vifaa ambavyo vitapelea kwenye ufundi ambao bado unaendelea. Naomba kuwasilisha.
Kwani tumekuja kuangalia ukarabati huu wa vyumba vya madarasa na vya mabweni, na tumeona mabweni na tumeona vitanda kama nilikuwa nimesema pale kwamba vile vitanda viweze kukamilika mapema ili viweze kuwasaidia watoto wetu wasiwe wanalala watoto wawili kitanda kimoja, kwa sababu kufikia hatua mkaona muweze kuongezea kitu ambacho hakikuwa katika mpango, lakini kwa sababu ya fedha mkaona ni vizuri nikaongezea kwenye kutengeneza vitanda. Na sasa mnaharakisha hayo hivyo vitanda, kwa sababu watoto hawa kukaa watoto wawili wawili, unajua hatujui maradhi watu, kitanda kimoja inakuwa bado ni shida sana. Lakini kwa moja ya jambo lingine nilikuwa nikipita na nataka kukutana na walimu makubwa matatu. Jambo la kwanza ni shida zao mbalimbali, ni kiongozi wa halmashauri, lakini kuna wataalamu wengine kama yale ya kuweza kuwachukua halmashauri kwenda nayo. Lakini jambo la pili pia tunapata pia na ushauri, mtakachoona namna gani kuweza kutafuta kuongeza ushauri. Lakini la tatu, taaluma, kuweza kujua taaluma juu ya shule yetu. Nataka nipate taarifa shule yenu ni ya ngapi kwa halmashauri, kwa sababu tumeshtushwa sana kwa baadhi ya shule zimeweza kufanya vizuri, lakini kuna baadhi ya shule zimefanya vibaya, na kufanya vibaya huko tunataka tujue, inawezekana miongoni mwa hizo changamoto watakapokuwa wametueleza zinaweza zikatusaidia kutafuta baada ya changamoto kuzibadilisha kwa fursa.